Habari watazamaji wetu, kwa majina anaitwa Sharon Melosha. Karibu sana muungane na sisi siku ya leo. Tuko na Waziri Maloba, mwalimu wa Accurate Schools ndani na sisi leo. Ako hapa ili atueleze mambo ya Accurate Schools na matawi ya mangapi Accurate iko nayo. Acha nimpe nafasi. Karibu waziri.
Asante sana binti Sharon, mimi ni mzima kama kigongo na nashukuru kwa kunialika katika masidala haya.
Yes. Nilikuwa nauliza hii shule ya Accurate Schools tumeisikia pande za Utawala, pande za Kayole, ni matawi ama hizo ni shule tofauti tofauti, labda ni jina tu zinafanana?
Kwanza kabisa binti Sharon, inafaa ujue shule ya Accurate ilianzia pale Kayole, tukawa na tawi moja pale. Baadaye mwelekezi akazindua shule nyingine hapa Komarock, uso wa pili kwa kimombo phase 2, Komarock phase 2. Baadaye mwaka uliopita tukazindua shule nyingine pale Utawala. Mwaka huu bado tukabarikiwa kupata ama kuzindua shule nyingine pale Komarock Heights. Sasa ukiangalia utapata tuko na matawi manne katika mitaa tofauti tofauti. Ya, na imeshashika moto kabisa, imeshakita mizizi.
Watazamaji wetu, najua mnajiuliza kwamba matawi ni manne, lakini hapa ni wapi tupo leo? Tupo kwenye tawi la Komarock Phase 2 Accurate Schools. Na Bwana Waziri, wacha niulize kama mwalimu kwenye hii shule, mwaka uliopita watoto walikuwa wamepita kiwango kubwa sana, being that ilikuwa the first, we shall say, acha nichanganye kidogo, we shall say in English, we say the first school to have grade 9 in the years that have passed. It was the first lot we had of grade 9. Sasa nauliza mwalimu, mulifanyaje ili tupate matokeo mazuri hiyo katika hii shule?
Okay, asante. Mimi nilijiunga na shule hii mwaka 2023 tukiwa na mfumo ule wa zamani wa 844. Na ukiangalia kwenye mabango pale nje, kila mahali utapata shule hii watoto wengi walifuzu vyema wakaenda hizi shule za kitaifa. Kwa hivyo mfumo ambao uko katika shule yetu tayari umekita mizizi, na utapata kabla ya huu mfumo wa ubilisi wa CBE, kabla uingize mizizi vizuri, tayari shule yetu ya Accurate ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hivyo mwaka uliopita alikuwa jambo la kustaajabu eti tulikuwa tunaenda kufanya vizuri. Kwa hivyo ni desturi yetu sisi kufanya vizuri kwa sababu jambo la kwanza, walimu wetu huwa ni walimu wa kujituma, ni walimu ambao wana tajriba pana kwenye hii tunaita ulingo wa kufundisha. Kwanza kabisa sisi huwa tunamaliza silabasi mapema. Tukishamaliza silabasi mapema huwa tunarejelea marudio. Na haya marudio unapata tuna kama gredi ya 9 pale tulikuwa na gredi darasa la 8. Unapata ili tusaidie wale watoto ambao bado labda hawafanyi vizuri kwenye mtihani. Tunakuwa na darasa la juu tunaita kwa kizungu top class. Tunakuwa na darasa gredi ya pili ama kitengo cha wanafunzi wa pili, tuwe na darasa lile labda la tatu ama la nne. Hii inatusaidia kuhakikisha ya kwamba wale wako juu wanafunzi zaidi, hawa wa katikati hivi, alafu hawa wa chini tunahakikisha ya kwamba tumeweka nguvu kuwainua. Sasa tukifika katika mtihani ule wa mwisho, unapata wale wanafunzi wa viwango vya chini tumewasaidia kwa sababu waliwekwa pamoja, ili walimu ambao wanaingia pale wajue hawa watoto hawa ni wale ambao tuseme kuna wavivu pale, kuna wale ambao labda huku nyuma hawakupata msingi mzuri. Kwa hivyo tunatia nguvu kwa wale wanafunzi wale wa nyuma zaidi ili tuwainue. Alafu pia utapata kuna masomo mengine kama ili somo la sayansi, unapata shule iko na lebu nzuri. Shule iko na lebu nzuri pale, iko na vifaa vyote. Unapata mwaka uliopita hilo somo lilifanya vizuri. Ukija hili somo la maarifa na jamii, yaani social study, utapata Sisi tumeweka mabango katika kila darasa, yani charts. Tumeweka kila darasa, au wanafunzi ifikapo wakati wa chamcha ama wakati wa mapumziko, tumewaandaa kila wakati wakiwa hawana labda hawana kipindi wanapitia. Sasa unapata hiyo pia ni njia moja watoto kufanya vizuri. Pia tumehakikisha kwamba wanafunzi wetu wa gredi ya 9 wana matini notes kutoka gredi ya 7 hadi ya 9. Ukirejelea kama Kiswahili, hawa wanafunzi wanaandika insha tatu kila wiki. Hizi insha zinasahihishwa, alafu pia tunazirejelea, zinatusaidia upande wa Kiswahili. Alafu watoto pia wamenunua vitabu vya fasihi ambavyo tunavisoma na watoto pale darasani. Ukija Kizungu pia walimu pia wametia bidii kabisa. Ukirejelea masomo mengine kama hisabati, unapata walimu wametia bidii kabisa. Ni walimu ambao wanafanya kazi kwa wanachanga pia kabisa kwenye wakiwa na mikutano yao ya kila siku ili waboreshe masomo. Kwa hivyo tuna njia nyingi. Pia hawa walimu wanapata wanafanya kazi kwa kushirikiana. Tuna umoja katika shule yetu. Walimu wetu si wale wa chuki, ni wale walimu ambao wamependana na hushinda wakiulizana. Ukiona labda kuna kitu ukielewi, huwa tuna kwenye mikutano yetu huwa tunahamasishana, tunaambiana kama hujui juu binadamu hajui kila kitu. Sasa huwa unaweza kuwa unafunza labda somo la maarifa na jamii, unapata kuna mada ambayo labda uelewi vizuri, unaita ule mwalimu mwingine ambaye anafunza ule mkondo mwingine. Kwa hivyo unapata hizo ndio mbinu ambazo tunachangia ili kuhakikisha shule yetu inafanya vizuri. Alafu pia unajua pia ukitaka wanafunzi wafanye vizuri, pia shule yetu inakubalisha watoto kutoka nje kushiriki katika michezo mingi, kwa sababu shule yetu ina mabwawa ya kuogelea.
Actually, pole sana kwa kukatizia, Bwana Waziri. Ndio nilikuwa